Yes, hatimaye katika episodi safi kabisa 71 mzigo safi wanaita Blade Dangers. Ni kutoka ndani ya Mafia Respect Family, Suni DJ kama kawa DJ Sunili kipenzi cha wadau, tunazidi kusonga mbele. Mambo ni burudani sana, dude nazidi kusonga mbele sambamba zaidi popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania. E bwana, katika harakati za kusonga mbele namba jabari makali sana mapya yote ambayo tunatoka nayo Mafia Respect Family. Hatimaye sasa tunakwenda kuhitimisha. Hizi ni hatima za mwisho mwisho kabisa, yani tuko mwisho mwishoni kabisa wa picha ya Blade Dangers. Nilishakutaarifu kwamba kuna kali za moto usithubutu kukosa. Kuna dude moja jipya ambalo linakuja. Yes, ni bonge picha ambayo nilikupa advertise wiki hii hapa. Hiyo huwezi kuipata, anza kutafuta picha wanaita Student Soldiers, ndio utaikuta advertise ama jina pia la picha safi kabisa ambayo nimekupa promo wiki hii hapa. Yes, ni dude moja mkoro ngoto, yani kipondo cha kufa mtu ni kipondo kweli mzee. Wewe tu baba na baba, twende sambamba nikukaribisha katika hii hapa episode ya 71, dude safi kabisa Blade, wanasema Blade Dangers ni kutoka ndani ya nyumba. Jiunga na grupu la WhatsApp. Kujiunga na grupu ni gharama shilingi 5,000. Kila wiki unalipia ada 2,000. Ada unalipia siku ya Jumamosi, mwanangu, kuwa makini sana. Jumapili tunatoa ambao walipa ada ili Jumatatu tuweze kupata movie mapema sana. Yes, maana Jumatatu tunakuwa na purukushani, yani purukushani mingi mno. Tunashindwa kuweza kuachia movie kwa wakati. Endapo watu wanapofanya malipo mapema, basi nasi tunapata nafasi ya kuweza kuweka huduma mapema siku ya Jumatatu. Yes, kwa wale ambao walipia ada mapema kama kawaida, tunaendelea kuwakong'ota na kuwatoa ili tubaki na watu ambao wanahitaji kwenda na wakati. Asante sana, karibu katika Blade hii hapa. Goma linaanza tulipoishia pale pale, wakati mtoto wa kike amezama katika maabara ya Kijapani. Bailani, mtoto wa kike Bailani. Binti ni balaa, amezama mpaka kwenda kukagua ni nini ambacho kinaendelea. Hawa bwana, inasemekana kuna tetesi za siri zinaendelea. Sasa anazidi kuhakikisha mambo yanakuwa ni safi zaidi ili aweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea haswa. Yes sir. Hatimaye nakutana na anaonekana kuna dokta anaingia katika maeneo. Mkurungu wa hizi kazi bwana Yoshiko anafika katika maeneo. Dr. Yoshiko, profesa mtaalam, professional wa hii kazi, anafika katika maeneo. Inabidi binti kuweza kujibanza kwanza. Mzee baba kuingia katika chumba chake cha experiment ndani ya maabara ili kufanya majaribio ya mission zake kama itaweza kukamilika. Ripoti.
进来。
Ingia.
教授，
Mheshimiwa.
那几个美军飞行员
Bana, vipi kuhusu habari za hawa marubani? Wamebaki? Anasema ndio wamebaki. Lakini mafigo tuliyoyapata kwa kweli hayawezi kukizi, manake hakuna mission yote tuliweza kufanikisha. Sasa binti anashangaa, ina maana hawa marubani wanatolewa mafigo? Yaani zinatolewa zile figo, wanatolewa figo hawa marubani. Hasa inawezekana vipi kitu kama hichi? Binti alishangaa sana kwa sababu mheshimiwa,
那个活着的美军机，
tumebakiza kadhaa ambao tunatakiwa kuhakikisha kwamba
你
暂时不行，其他人
tunakamilisha kuweza kuwatoa na hawa. Anaambia subiri kwanza.
沃特金是美军
Tunahitajika process ya kisomi zaidi. Maana misheni zetu zinafeli kwa sababu kuna vitu ambavyo sijafanikiwa kuweza kuvipata.
苟延残喘，
Nahitajika kuweza kupata kitabu cha elimu kuongeza ustadi zaidi, maana kuna kitu nahisi kinazidi kunifarisha zaidi.
掏空之后，
Naomba usubiri, najaribu kufuatilia process zangu.
我拿一
Ana kitu anakihitaji kwanza akipate, alafu then hiki ndo kitasaidia kuhakikisha misheni zake zinakamilika.
欣赏欣赏。
Huyu bwana Dr. Bingwa.
带队机长。
Sasa anasema na maana kwamba amebakia, yani wamebakia bado hawa marubani wapo katika mikono hawa wapuuzi.
Huku bwana mkubwa amebaki ana mawazo ya kutosha, mzee kichwa kinauma. Wanapokwenda hawajijui, lakini hisia zake tu zikahisi hivi kwamba wanaoenda wale wanaenda kufanyiwa kitu kibaya sana. Yaani kama vile alikuwa anaona yale matukio ambayo yanaweza kutokea. Aisee. Hizi ni hisia za bwana mkubwa, akajua Mungu wangu we. Hapa sasa kifo kinatuhusu muda wote, yani wakati wote. Anahisi kujilaumu katika maisha yake yote.
Baby Douglas
Anasema na hapa
是
sitoweza kusema chochote kile ambacho nakifahamu, haijalishi watatumia adhabu gani kunifanyia. Kwa kweli, lakini nauma mno. Sijui itakuwaje, lakini hapana, hapana. Itakuwaje kwa hao wengine ambao walioenda huko? Vipi kuhusu yeye? Amepigwa selo hapo. Wakati bwana mkubwa anazidi kufanya upelelezi wake, kukagua vizuri hizo figo ambazo aliweza kufanikiwa kuweza kuzitoa kwa wale marubani wachache, lakini hakuna ambaye aliweza kufaulu, bali asilimia nyingi ambazo waliweza kuzipambania hazina mafanikio.
用的是夜曲。
Binti anasema haiwezekani ile swala eti.
这道貌岸然的外衣，
Yaani anataka kutengeneza maisha ya mtu kupitia mtu mwingine. Ani maisha gani? Yaani ni kitu gani hichi?
不但沾满了中国人民的
Sitoweza kukubaliana na damu, kuona damu ya watu ambao hawana hatia kuweza kumwagika kirahisi namna hii.
军飞
Lazima nihakikishe kwamba nalinda. Tutapambana kwa damu, tutakufa kwa damu. Siku moja tu.
是的审判。
Lazima nipambanie hili. Wakati bwana mkubwa anazidi kuweza kuhakikisha mipango yake inakuwa poa. Tukiachana na hayo, upande wa pili,
对，我找你俩商量个事儿。
taarifa inakuja moja kwa moja kwa kikosi chote cha 8.
你真这么想？
Inamaanisha tunabidi tufanye hivyo, sema ndio.
我是杨宗保。
Itakuwa ni njia sahihi ya kuhakikisha kwamba tunaokoa hawa marubani. Hawako pia wanazungumzia kuhusu habari za marubani.
情报。
Wakati mtoto wa kike hayupo.
那你还等？
Na wao wanapanga mipango. Tunasubiri kitu gani? Twendeni tukapambaneni bana.
可是，
Kama kapteni alisema kwamba kuna habari za marubani ambao wamekamatwa, tondokeni. Tukawasaidie. Wao waga vichwa vyao vinawapelekeshaga hapo hapo. Kama hayupo Liu kwa control, basi wao wenyewe waga wanafanyaga wanachokiona wao sahihi. Basi wakakurupuka, wakachomoka na kwenda katika kambi ya Kijapani. Wanaishi hao marubani wako hapa. Yes.
他们防守很严。
再严也难不住咱
Anasema tunapita wapi? Hapa ni ngumu sana kupita, lazima tutafute mbinu mbadala kuweza kuingia ndani. Kambi na ulinzi wa kutosha.
们退堂鼓。
Kwa imara binti anamuita Yue sambamba na mtaalamu anamuita Fuda Hai, lakini huku na mzee mzima anamuita Zhang Yupe. Ghafla pale pale, vipi nyinyi? Kumbe waliwatoroka bana, wakatoka watatu. Maelewano yalikuwa ni magumu, lakini wakatoka watatu, mwisho wa siku wawili waliotorokwa.
先别说了，
Hatimaye wamekuja huku. Sasa kama mmekuwepo wote katika vita, inabidi waweze kuunganika wote watano. Ni hivyo, hakuna shida. Kuna ndinga ya Kijapani inaingia katika maeneo katika kambi ya 101. Lakini anashuka bwana mkubwa Watanabe baba baba mkurungwa. Ha. Anateremka namna hiyo.